Sikia nikwambie, maombi yanabadilisha mambo, maombi yanabadilisha tabia, maombi yanabadilisha uchumi, maombi yanabadilisha nchi. Kama kanisa na wana wa Mungu tutasimama kwa nafasi yetu, hakipo kitakachoshindikana. Wachawi hawataruka. Lazima tuombe. Watu mnabeba tu biashara zenu mnapeleka sokoni, wakati wenzenu wana booster kule. Tuko pamoja? Watu usione hivi vitu vinaendelea. Kuna mambo magumu sana. Unaweza ukamshtukia mtu anakuja kuuliza simenti kwenye duka la dawa. Samahani, kuna simenti humu ndani? Unashangaa jamani, chizi namna gani? Wewe unafikiri unauza dawa, kumbe umefunga kwenye viroba vya simenti. Mtu akifika mahali pale. Sika tunaelewana na Mungu. Unashtukia mtu wewe umepaki gari lako kama taxi, anakuja anauliza boda bei gani hapa kwenda Mwasere. Unashangaa mimi mbona niko na taxi, wewe mjinga ni hapana. Kwenye ulimwengu wa roho ndo anaona kwamba umepaki King Lion mahali pale. Sasa tunafanyaje? Wana wa Mungu hatuendi kijinga. Kila tunapotoka tunapiga pawa katika jina la Yesu. Tunakamata kwenye ulimwengu wa roho. Tunaomba kwa ajili ya vitu vyetu. Wanapojaribu kuvibadilisha vibadiliki. Ndio maana wakishindwa wanaanza kusema hakuna cha walokole, hawa ni wachawi tu. Ni kweli wachawi, maana yuko Bwana anayetutetea, yuko Bwana anayesimama na sisi. Ndio maana anasema yeye huandaa meza katikati ya watesi wetu, lakini bado tukiwa pale tunapenya katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana huwa anabadilisha mambo. Anamwambia nini? Lazima mjifunze kuomba.